Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sara kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kuandika ujumbe ambao na sisi tumependa tukusogezee. Ujumbe wa Sara ni kushukuru baada ya kushinda kesi aliyefungua na aliyekuwa mume wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Sara ameshinda kesi ya mgawanyo wa mali dhidi ya aliyekuwa mume wake Harmonize. Sara ameshinda kesi hiyo siku ya jana na kupitia Insta story yake ameshare ujumbe na kusema asante Mungu. Sara atapewa talaka yake pamoja na mali walizochuma kipindi yuko na Harmonize. Thank you God, ndio ulikuwa ni ujumbe wa Sara. Akamalizia kwa emoji za mikono, yani kushukuru. Amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda kesi yake hii ambayo imekaa kwa toka mwaka jana. Amekuwa akiifuatilia, akienda kwao, anarudi Tanzania. Ameifuatilia sana kesi hii. Mwisho wa siku kesi imeisha na ameshinda Sara Mzungu. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuiongelea moja ya issue hii baada ya Sara Mzungu kuandika ujumbe wake huu akimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa asante Mungu, asante Mola kwa kila kitu. Tujifunze kumshukuru Mungu hata kama umepoteza, umefanya nini, we mshukuru. Hata Harmonize inabidi amshukuru. Huenda kuna sababu kubwa sana ambayo Mungu amempitisha katika njia hiyo kuwa inapaswa mgawanyo wa mali utokee na huyu Sara aendelee na maisha yake na wewe endelee na maisha yako, ili Mwenyezi Mungu akupitishe kwenye njia nyingine tofauti na vile unavyofikiria. Akili ya mwanadamu inapofika kikomo, Mwenyezi Mungu hapo ndipo anapokuja kujitokeza na anakuonyesha njia ya kupita. Huenda Harmonize ameandaliwa njia nyingine tofauti na sisi tunaoifikiria pindi tu atakapogawana mali na aliyekuwa mke wake Sara Mzungu. Hebu tupitie komenti za wadau mbalimbali, wamezungumzia nini kuhusiana na issue hii ya Sara Mzungu kugawana mali na kipenzi chake huyu wa zamani ambaye ni Harmonize. Hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba ndo maana anataka alipwe na Diamond, lakini kiukweli wamwache tu Mwana FA kaka yangu apumzike. Akaweka emoji za kucheka, lakini hakuna mzungu humo. Nasikia akaandika hadi beseni sabuni, nyie hamuwajui vizuri wa Makonde. Lakini huyu hapa alikuja akasema kumbe ndo maana tunaliliwa kuhusu stahiki tulizoziuza. Lakini Harmonize mwenyewe sijui ana mali gani, sijui watagawana nini. Yeye mwenyewe Harmonize ana hali gani saizi huko aliko? Akaweka emoji za kucheka. Harmonize kwa sasa ana hali gani huko aliko? Lakini huyu hapa yeye mwenyewe hana mali yoyote, sijui watazigawana zipi. Makonde kaya kanyaga, akaweka emoji za kusikitika, akaweka emoji ya kunyosha mikono. Mzungu gani anadai mali jamani? Akaweka emoji za kucheka. Jamani, Juma na maisha ya watu ni kama inzi na kinyesi, lakini ndo maisha, unadai huku ukidaiwa. Ndio maisha jamani, unadai huku ukidaiwa. Kumbe ndo maana sababu ya kilio cha Kwangwaru. Kumbe ndio maana sababu ya kilio cha Kwangwaru ni hii hapa. Lakini huyu hapa da, mzungu gani anadai hadi sabufa? Hawa ndo wazungu wa Baba Levo hawa. Mzungu gani huyo jamani? Eti mzungu anadai paka sabufa. Mzungu wa Baba Levo jamani. Lakini huyu hapa, kwani mali zipi sasa? Ile gari au nyumba anayoishi inasemekana ni ya Jembe. Hapa ndo kizungukoti sasa kitakapoanzia. Nyumba gani hiyo? Kama nyumba yenyewe unaosema 70% umetoa jasho lako, yani Sara Mzungu pale Madale kwenye nyumba ya Harmonize, 70% ya jasho liliyopo kwenye nyumba ya hiyo ni ya Sara Mzungu. Je, watu wanasema nyumba hiyo ni ya Jembe, ni Jembe ambaye ni manager wa Harmonize. Itakuweje hapo? Lakini wadau wameendelea kuandika komenti zao. Huyu alisema hivi, Makonde atapumzika akifa, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, mbele Mondi, nyuma yeye na malalamiko yake, kushoto anamkuta Kajala na Paula, kulia ndo huyu Sara Juva, Juu Rayvanny mme mwenzake akaweka emoji za kucheka, chini Ibra akiwa anakohoa akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini hapo Makonde amkaange tu Sara asahau, ila kisheria hatomuweza kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini tatizo kahamia upande wa pili, son lazima haya yatokee tu. Lakini huyu hapa alikuja kwa nguo kali do tangazo hili, lakini Diamond ajiandae kudaiwa hata visivyodaiwa, akaweka emoji za kucheka. Ndio maana mkali anadai pesa Instagram ili afidie deni kwa bebi mama wake, lakini basi hapo atatunisha pua yake. Huyu mzungu gani una umaskini ndani yake, lakini ndio maana anazitaka hela za Diamond. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kila mmoja amekuwa akisema la kwake kuhusiana na issue hii. Lakini wazungu gani wanadai paka beseni la kuoshea vyombo? Waongo hawa jamani, ndo akome Makonde kuwa waoa. Kuchezea chezea wanawake wengine sio wa kuchezewa. Amebakizwa kaka yako Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa kimeumana jamani. Lakini kazi ipo, lakini ndo maana kelele za kudai zimekuwa nyingi mno. Lakini huyu hapa alikuja, mali tulimpa Asaki, tulianza upya. Mali tulimpa zote Asaki, sisi tulianza upya. Yote 9 10 Sara ni wa kike au wa kiume? Yote 9 10 Sara ni wa kike au ni wa kiume? Hapo utaamini kuwa mzungu ni mzungukaji. Hapo utaamini mzungu ni mzungukaji. Akaweka emoji za kucheka. Jahazi limezama sasa, lakini mzungu wa kwanza kugombania mali ya Afrika ndo huyu. Mjomba ataweka wapi sura yake jamani? Mjomba utaweka wapi sura yako? Mambo yamekuwa ni magumu upande wa Harmonize. Mambo yanaendelea kuwa ni magumu upande wa Harmonize. Saizi anatafuta wanasheria watano endelee na kesi yake, huku kesi ameshindwa. Namuonea huruma jamani, kijana mwenzetu huyu, mpambanaji mwenzetu, jemedari huyu. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.